Yes, ni wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa katika jiji la Ismailia nchini Misri, moja kati ya timu ambazo of course so far so good, tunazungumzia juu ya possibility kubwa na tunazungumzia juu ya performance kubwa ambayo wamekuwa wakionyesha this time around. Tunaona timu ambayo iko serious kwelikweli, ni timu ambayo inaonyesha serious wa hali ya juu. Nini hasa ambacho kinahitajika? Ni kitu gani hasa ambacho pengine wanakihitaji kuelekea msimu ujao? Of course ni mataji pekee. Ni maandalizi ya mnyama Simba kama ambavyo naona hapo wachezaji wote wakiwa katika uwanja wa mazoezi, na ni kitu ambacho kinafanyika na kuhakikisha Simba Sports Club inaendelea kuwa ni moja kati ya timu bora, moja kati ya timu ambazo of course zitakwenda kuleta tija katika msimu ujao, na hii ni hao ni wanalunyasi wekundu wa Msimbazi Simba katika mji wa Ismailia Misri. Maandalizi kujiweka sawa, ni jinsi gani ambavyo Simba inajiandaa. Of course tunaiona Simba ikiwa ni timu serious, tunaiona Simba ikiwa katika harakati za kuhakikisha wanarudisha ule ubora wao ama ufalme wao katika michuano ya Afrika, wanarudisha kile ambacho of course watu wengi tulikuwa tunakifahamu ya kwamba Simba ni moja kati ya timu bora ambazo zinahitaji pia improvement, zinahitaji reforms kubwa ama reforms za kutosha, na hichi ndicho ambacho wanakifanya. So far so good. Hawa ni magolikipa watatu wa Simba Sports Club, ni walinda milango hawa wa Simba Sports Club, lakini bad enough ni kwamba golikipa Aishi Salum Manula hayupo katika kikosi hichi cha Simba ambacho kimejiunga na kambi ya pre-season hapa nchini Egypt, na kupitia wakala wake ambaye ni Jemedari Saidi anaeleza kwamba kitu pekee ambacho kimemfanya Aishi Salum Manula asiwe katika sehemu ya kikosi hichi si kwamba ni majeruhi, hapana, ni of course matakwa tu ya kocha mwenyewe, matakwa ya kocha mwenyewe, kwa maana ya kwamba kocha lakini pia Simba Sports Club ameamua kumchinjia mbali mwamba Aishi Salum Manula. Of course ni moja kati ya wachezaji ambao walionyesha performance kubwa, walikuwa na wakati nzuri, wakati bora, na this time around kwa mchezaji huyo hayupo tena katika kikosi hichi cha Simba Sports Club. Na so far so good, tunaelezea vyema na tunatambua, tunabaini uhalisia kwamba tunapozungumzia Simba.